Today I present to you old generation leaders,
Mwafrika ni ngumu, kichwa ngumu.
new generation leaders,
Agoja eh. Papa, papa,
Ah, Papa Selassie, hii unasemaje?
apigane kura.
Unaona venye kumechemuka mpaka Sudi amekuja. Unaona Sudi ndio huyu hapa.
Akapi?
Au ni Sudi huyu amesimama huyu?
Oh, Sudi, Sudi, Sudi.
Sudi.
Salamia baba hapa.
Ni wewe nakujia.
Oh, sawa. Umekuja mimi?
Haya, sawa.
Sawa.
baddies,
If they are good girls, they'll never get corner office. Be as bad as Millie Odhiambo, you will be the mother of this house. I am a bad girl, and as a bad girl, I'm here serving my fourth term.
future leaders,
When I woke up today morning, I realized that I'm wiser than I was yesterday. And as I'm speaking, I'm now wiser than I was 2 seconds ago. Just shut up when an intelligent man is talking. Shut up when an intelligent man is talking. I know you have liquid intelligence, so you may not fathom what I'm talking about.
and finally the current leaders, kinara mwenyewe, kinara aye.
Na hiyo 2027 nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
To my new viewers, kindly like, share, and subscribe. To my returning viewers, twende nalo. Now, I'm following the footsteps of our leaders. Nafuata kikanyagio ya wahenga, no, viongozi wetu, by not talking in foreign language, bali I'm talking in Kiswahili.
It is not my wish that I should be speaking to you in a foreign, and for that matter, in colonialistic language.
Anybody with a different opinion, say it now ama forever hold your breath.
Ewe wacha kelele,
Ona venye okay. So Mwai Kibaki, uko na shida na mimi?
nyamaza we bure,
Mimi ni bure. Mimi. Wewe unajua venye ulikuwa prezo, hata sikuwa najua wewe ni prezo. Nilikuwa nashangaa, huyu nani huyu? Who be this? Who be this one? Who be this one?
We ondoka, muondoe huyu, muondoe, aondoke kabisa.
Kwa jokes. Mkuu, ilikuwa jokes, ilikuwa jokes. Ilikuwa jokes, ilikuwa jokes mkuu.
Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe.
His Excellency. Kwani hujui jokes bana? Kai, kwani hujui jokes?
We wacha hii kitu.
Sawa mkuu, sawa mkuu, nimekusamea. Mkuu, nimekusamea. Juu nimeona wewe ni unbwogable.
Are truly unbwogable, and we are bound to succeed. Nothing can defeat us. Nothing.
Okay. Juu tumesameana na sasa tumekuwa on the same side. Niko na swali mkuu. Unafikiria nini kuhusu hawa viongozi wa saizi wenye kazi yao ni kutudanganya?
Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi.
Na venye anajishika.
Nani?
Unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku.
Alafu Obako. Obako ni jina tulikupatia sisi Gen Z tuko na ile jina yako Obako.
Kindly advise hawa watu wenye kazi yao ni kasheshe, kasheshe tu. Kasheshe rather than kufanya kazi ni kasheshe, kasheshe tu. Waambie kitu na Kiingereza.
To keep talking loudly for nothing. Absolutely nothing. Useless type of people who make big noise.
Sawa sawa mkuu, tumekusikia. Tumekusikia vizuri sana. Hope wamekusikia hao ma viongozi. Acha tukuache utulie. Sawa? Haya. Acha ni contact Kinara mwenyewe, Kinara mwenyewe. Kinara, hawa watu wanasema hii 2027 hii uoni. Wewe unasemaje?
Na hiyo 2027 nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Okay. Mjiami? Ah, ni sawa. Lakini bado wanakutengenezea mamemes pale nje kwa wingi. Umeona hii?
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top.
We toka hapo, shut up.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, hawa wako na kibarua kubwa sana.
Oh, Kinara, tumekupata vizuri. Sasa hao ni watu wa internet. Umesema watu wa internet wako na kazi ngumu. Na je, wale ma politicians wenye wako on the other side hawakusupporti? Example moja kali sana ni Francis Atwoli. Sikia kenye Francis Atwoli alisema juu yako.
Kama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani. Tutaweka yeye ndani. Wangapi wanasema awekwe ndani? Shenzi sana yeye. Shenzi sana yeye. Ala, ala, ala Matiang'i.
Kinara, Kinara hapana. Kinara haizi sema hivyo kuhusu. Kinara retaliate. Kinara retaliate.
By a stupid man called Atwoli. I have no regret to say he's a stupid man because he is.
Nice, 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 nice. 1-1, sawa. 1-1. Atwoli 1, Kinara 1. Atwoli eh. Atwoli revenge. Atwoli tupa kitu.
Naweza rarua hii shati.
A stupid can be advised. A thief steals from the mother.
Na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
There is God. Oh.
Mambo imechemka bana. Mambo inawaka. Watu wangu, fellow Kenyans, ndio tuepe hiyo mambo inachemka. See, we don't promote violence. We promote peace and unity. Sivyo? Sema ndivyo. Ndivyo. So, in case umeulizwa maoni yako kuhusu haya mambo umeyaona, hii ndio inafaa inakuwa jibu yako.
Je, wewe kama mpiga kura ambaye umefika tayari kupiga kura, maoni yako ni yapi?
Mimi kulingana na mimi sina maoni. Sina maoni kabisa.
Asante Lulu, unaona huyo amesema hana maoni.
Tumalize show na future leaders. One of the most wisest man to step into the parliament.
When I woke up today morning, I realized that I'm wiser than I was yesterday. And as I'm speaking, I'm now wiser than I was 2 seconds ago. Just shut up when an intelligent man is talking.
Shut up when an intelligent man is talking. I know you have liquid intelligence, so you may not fathom what I'm talking about. Madam Speaker, just leave him.
Order, members.
I can kick his head circumphoniously.
Honorable Babu.
Babu Kwasababu. Hey, Babu Kwasababu. Hey, Babu is fearless. Be fearless. Babu is the most fearless man. Namjua sahihi. Babu is the most fearless man.
Hey, can you just shut up as I pump knowledge in your empty mind?
Yes,
Keynes came up with a theory called the Keynesian theory. That, I know Mheshimiwa Shakil is not understanding what I'm saying, so he's saying that's all. There's nothing you can say because you have, okay, be there with your liquid intelligence.
Tumalize show na Kenyan Baddie. Kenyan nini? Kenyan Baddie. Today Baddie is in a good mood. Eh? If you want Baddie in a bad mood, check out the other episodes of Politically Funny. Today Baddie is in a good mood. Let Baddie be that way.
Thank you, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, if you're talking today, unless you're speaking with an American accent, you're not going to be allowed to speak here. And Mr. Speaker, I just want to say that on behalf of the people of Suba North and the Kenyans at large, I just want to congratulate Honorable Hulda for this win.
He shock you.
Mr. Speaker, she is a Kenyan immigrant who has gone to the United States of America. And Mr. Speaker, unless you're able to speak the way I'm speaking today, you have no business going to the United States of America. Well, Mr. Speaker, on a more serious note. Mr.
Continue in that language.
Speaker, I can actually finish in this language because as a graduate of New York University, Mr. Speaker, and I can actually tell you that one talent that the Lord God has given me is that I pick accents wherever I go. So if I go into Kisii, I will speak Kisii accent. And if I go into the United States of America, I will speak American accent.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Oh, Mumu not too much.
Hata me, in English. Even me, wherever I go, I pick the accent. Hiyo ni ya kingdom. The United Kingdom. You say USA. You know, that's the accent of the United Kingdom. Ya mjui hiyo, mseme ati no, oh. Ya mjui, nyinyi mnajua USA. This the one I'm talking is for the United Kingdom. Sawa sawa. Thank you for watching the video. To my new viewers, kindly like, share, subscribe. To my returning viewers, oh yeah. Oh yeah. Kama umebambika na hiyo video, niachie like, nisubscribe. To subscribe, tupatane on the next episode of Politically Funny. This is my new show, watu wangu. Thank you for watching the video, na mimi nimeenda, tukutane tena on the next video.
Tommy El Chaji,